Kwa majina naitwa Bi Gathoni wa Muchomba. Mimi ni women rep representing the great county of Kiambu. And I also associate myself with the Hustler Nation because that is where majority of my voters are. I want to speak about the meeting that was done yesterday in Gatanga, and it was hosted by Mzee SK Macharia, mzee ambaye naheshimu sana, ambaye alinipatia nafasi wakati nilikuwa nafanya kazi katika utangazaji, nifanye kazi kwa kampuni zake miaka mingi. Kwa hivyo namheshimu sana. Na najua huyu mzee anaheshimu waimbaji, wanamuziki na anawapenda sana. Ndio maana akawafanyia mkutano. Lakini la kushangaza ni ya kwamba wakati wanamuziki wameitwa kwa mkutano kama huo, tulikuwa tunatarajia ya kwamba ile ajenda itakuwa kwa hiyo mkutano ni kujadiliana vile tutasaidia wanamuziki katika maisha yao, katika maneno ya kuhakikisha ya kwamba wanamuziki wamepata pesa kutokana na talanta zao. Lakini hiyo hatukuona kama ilifanyika kwa sababu wanamuziki waliongea, lakini wale waheshimiwa ambao walikuwa wameitwa kwa hiyo mkutano tulikuwa tunafikiria kwamba watawapatia hope, watapatia solution ya yale mashida ambayo wanatalanta wa muziki wako nazo. Lakini ilionekana ya kwamba hiyo mkutano ilikuwa ya siasa, hiyo mkutano ilikuwa ya kumpatia nafasi His Excellency Raila Odinga aanguke katika siasa za Central Kenya. Na tuliona alikuwa ameambatana na viongozi kutoka Central Kenya ambao saa hii wao hawawezi kutusimama mbele ya watu waseme msimamo wao uko wapi, kwa sababu wanaogopa wananchi. Kwa hivyo nataka kusema hiyo mkutano ambayo ilikuwa inasemekana ni ya kulaunch kampeni ya Raila Odinga katika Mlima Kenya, hiyo ilikuwa ni mchezo. Hiyo haikuwa mpango wa kulaunch siasa, kwa sababu mtu akilaunch siasa, wale ambao wanafaa wawe hapo ni wale wanapiga kura wenyewe, na tuliona wale walikuwa hapo ni matajiri ambao wamesimamia makampuni mbalimbali, na tukaona wameita watu kutoka mbalimbali, kutoka eneo zingine, na watu wa Murang'a hata hawakuwa wameitwa, watu wa Kiambu hawakuwa wameitwa. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii niseme hiyo ilikuwa mpango ambayo ilikuwa imepangwa, lakini ilianguka, kuanguka vibaya sana, kwa sababu hatukuona wana soko, hatukuona wana bodaboda, hatukuona watu wa matatu, hatukuona watu wa hoteli. Tuliona tu mabwanyenye ambao walikuwa wamesanywa kutoka sehemu fulani fulani za nchi, wanaenda hapo kuketi. Na tunataka kusema hivi, wakati umefika wa watu wa chini waangaliwe. Na watu wa chini ni wale wanauza mikahawa, wale wanatengeneza nywele kwa masalon, wale ambao wanabeba maji, wale wanabeba mikokoteni, na hawa watu wote hatukuwaona jana Katanga. Kwa hivyo we want to dissociate ourselves from such a meeting. Hiyo mikutano ni mkutano ilikuwa mpangilio wa watu kadhaa, a club of a certain people ambao wanakula pamoja na wanafanya dansi pamoja. Na tunataka kuambia wangojee the real Hustler Nations campaign strategy, COVID restrictions zikifunguliwa, wataona mshangao na watasikia mshindo.